Asante sana Sango kwa mara nyingine. Walengwa wa mradi wa kunusuru kaya masikini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini, yani TASAF mkoa wa Lindi, wametakiwa kutumia fedha wanazopata kwa ajili ya kujinufaisha na kuanzisha miradi ya kujikwamua kiuchumi badala ya kuendelea kulalamikia kiasi wanachokipata. Taarifa Abdulaziz Ahmed kutoka Lindi inafafanua zaidi.
Akizungumza na walengwa wa mradi huo katika mitaa ya Ng'apa, Mkupama pamoja na Jangwani kata ya Chikonji manispaa ya Lindi, mshauri wa mazingira kutoka Benki ya Dunia Emmanuel Hanai amesema wakati umefika kwa walengwa hao kutumia kiasi kidogo cha fedha wanazozipata ili waweze kuendesha maisha yao wenyewe bila kuendelea kutegemea misaada.
Inategemea ni wapi wewe unaenda kutenga mkono kupitia shughuli utakayoibuni ili uweze kuifaidi hii fedha. Kwa hiyo ningependa kuwashauri kwamba huu mradi una faida, lakini ukiuchukulia katika mtazamo mbaya au hasi, utaona kwamba ni kitu kidogo, hakiwasaidii chochote.
Nashukuru nimesomesha watoto wangu au naendelea kusomesha, mmoja yupo form 3 na wengine wako darasa la kwanza. Nashukuru TASAF imetusaidia mpaka kufikia hapa tulipo. Tumepata darasa lile pale, ina maana madarasa mawili, vyoo pamoja na tenki la kuhifadhi maji, ambapo sasa hivi watoto wetu wanakunywa maji kupitia pale.
Kwa hiyo nashukuru TASAF tumeweza kujitoa pale kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi bibi yangu akipata ruzuku anakula kutwa mara tatu, ambapo kitu hiki kilikuwa hakipo. Mimi niko kwenye ndoa, yeye yuko nyumbani kwake. Kwa hiyo nashukuru kwa mradi huu. Nimemsimamia kwa hiyo 20,000. Kwa sasa hivi ana mbuzi na mbuzi wako kwangu. Yeye ni mtu mzima, hawezi kuwatunza. Juzi tu ameshazaa, ana watoto wawili.
Awali meneja miradi kutoka TASAF makao makuu, Mhandisi Elisifa Kinasha, ambaye alifuatana na wadau hao wa maendeleo, amezungumzia malengo ya ziara hiyo mkoani Lindi na kuwataka walengwa hao kuwekeza fedha wanazopata kwenye vikundi vya kuweka na kukopa.
Na sasa hivi ilionekana baada ya kupitia kufanya mrejesho ile awamu ya pili ambayo ndio ilikuwa ya mwisho, ilionekana wazi kwamba kaya zile maskini bado walikuwa hawapati nafasi ya kuwapeleka watoto wao shule au kliniki ili waweze kufaidi ile miundombinu ambayo ilijengwa TASAF awamu ya pili.
Aziza Bakari, Channel 10.
Asante sana Aziza Bakari kwa ripoti hiyo, na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Muda mfupi ujao nitarejea basi kuendelea na taarifa yetu ya habari.